La Mungu wetu lipewe sifa sana. Mwenye ametujalia tena neema ya kuweza kukua ndani ya nyumba yake ndani ya mchana wa leo. Ni kweli ni muda wa siku nyingi hatuonane, lakini najua ya kwamba tulitengana kwa ajili ya mwili, lakini katika roho tuko tu pamoja. Na ninaweza kupenda sana na kuweza kukusihi dada yangu na ndugu yangu kushimamia kile kinye Mungu aliweza kukufanya. Ni kitu gani kinye Mungu aliweza kukufanya? Ni ile oga ya Bwana ambayo alitia ndani yako. Kinye kinafanya batu bakuwe wale batu wenye Paulo aliweza kusema sema kuna wengine watu wa namna ya nyama. Ni mtu anakuwa mtu wa namna ya nyama ni wakati gani? Wakati yenyewe unakuwa mtu mwanamke au mwanaume mwenye unasahau muumba wako ndani ya maisha yako. Ndio maana shikilia kuitwa Mkristo, jitakasie Ukristo, kwa sababu neno la Mungu linatuambia ya kwamba itafika wakati wengi watalala ni Wakristo na wanamke wamekuwa wapagani. Itafika wakati yenyewe wengi watashindaka ni Wakristo, wenyewe wamekuwa wapagani. Ni wakati gani? Wakati yenyewe banapoteza yenyewe wanaita rezo. Basi hata tutoke kule tuingie ndani ya usomi wa neno la Bwana na tutaweza kushimama kwa kuheshimu neno. Na ujumbe wetu ya siku ya leo tunaenda kuipata ndani ya kitabu cha Isaya 54 na tutaanzia kwa shairi lake la 5. Nasema mbele tusome sote, tushimame kwanza, kwa sababu kama tuko mulimwengu wenyewe watu wanapenda heshima, Mungu wetu anapenda heshima zaidi. Nitasoma ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ni jina lake, na mkombozi wake mtakatifu wa Israeli, yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. 6. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa katika roho, kama mke wakati wa ujana aliyetupwa. Mungu wako anasema, shairi la 7, kwa dakika kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa kasirani kali iliyofurika nilificha uso wangu kwako kwa dakika moja, lakini kwa rehema za milele nitakuhurumia. Bwana mkombozi wako anasema amina. Tuweze kukaa na Mungu ashushe baraka juu ya neno lake. Na ujumbe wetu ya siku ya leo inaleta swali kwako na inaleta swali kwangu. Na ile swali inauliza hivi: je, umejipatanisha na mume wako? Ni kusema kama tunaishi ndani ya ulimwengu ya mapatano, na kama kuna kivuli cha mapatano ya Mungu pamoja na bibi harusi wake pamoja na kanisa lake, ni kwa sababu Mungu mwenyewe alimaliza kutangaza mapatano yake zamani. Inaonekana hivi, kwenye umefikia leo, huenda umefanya miaka, huenda umefanya miezi na hauyasikia mapatano na Mungu wako, umechelewa. Lakini tayari Mungu alishakutangazia mapatano. Ndio maana pale kwenye tunatoka kusoma unasikia kwamba wanasema Mungu ambaye ni muumbaji wa mbingu na dunia, Mungu ambaye ataitwa Mungu wa dunia yote, mtakatifu wa Israeli, alituita kama mwanamke. Eske tuko pamoja? Bamama ndio wenyewe batanielewa mzuri, sisi wenyewe wanapatanaka. Na kama huku hapa na ushaje, hakuna mwanamke mwenye anaweza jenga nyumba pasipo mapatano. Manake na ulipita mudirisha. Eske tuko pamoja? Ni kusema kama kunako bunyumba, kama kunako baba na mama, bunyumba bunaanza kwanza kwa mapatano. Sasa wanamke wale kwenda na bashangaliaka baliweza kujipatanisha na wanaume, na wanaume wakaweza kujipatanisha na wanamke, lakini inataka kushindikana wanaume na wanamke kujipatanisha na Muumba. Lakini mie chaguo langu ningelipenda nishindwe kujipatanisha na wanamke, Ningelipenda nishindwe kujipatanisha na wanaume, lakini niweze kujipatanisha na muumba wangu ambaye ameniita kama mke wake. Na neno linatuambia hivi, niseme ule mume wako kuna miaka yenye alikuacha, kwa sababu neno linasema ya kwamba kila mtu alikuwa amepotea katika njia yake kama vile kondoo asiye na mchungaji. Alikuwa amekuacha, alikuwa ameniacha, aseme kwa dakika kidogo, lakini kwa rehema zake nyingi akakuja tena akakusanya mzee Alexander, akakusanya hapa mzee, na mimi akanileta, akaleta vijana, akaleta wadada, akatutosha ndani ya jamaa na kabila ili tuweze kuitwa watoto ya Mungu. Alitosha wanawake wengine ndani ya ukahaba, wengine ndani ya jamaa za uchawi, wengine ndani ya tabia za ulevi, akatuleta ndani ya neno lake. Maana ya neno ni nini? Tutakaswe. Eske tuko pamoja? Je, uko tayari kufanya harusi na mume wako?
He said he wanted his phone.
Kitu kenye kinanishangaza, wanawake ya kizazi hiki wanakata tamaa. Anasema hivi, maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa katika roho. Senye Mungu anaonaka kanisa, anakuona mwanamke uliyekombolewa, anakuona baba uliyekombolewa, anakuona sawa mwanamke. Na ule mwanamke aseme wa wakati ya ujana. Manake njo mumefunga harusi, kisha badala ya kuzala katoto tu kamoya, Bwana na kutupa. Aseme ule mwanamke anapaswa kuwa na uchungu ndani ya roho yake. Kwa sababu pale kwenye kumekuwa bunyumba kwa mtoto moya, ndio kwenye bunyumba kunakuwaka asali, kunakuwa butamu sana. Sasa anakutupa. Aseme sasa ule mwanamke anakuwa na huzuni ya kukua ndani ya moyo wake. Lakini tofauti yenye iko leo, wanawake walio wanapenda wavunje nyumba usiku na mchana. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu pepo za kikahaba, roho za kikahaba zinatawala yule mwanamke wa kizazi hiki. Tunaenda kutana mwanamke saa yote kutupa Bwana haimwambie kitu, kwa sababu bametawalia na roho za uzinzi. Lakini Bwana muumbaji mwenye alifanya roho ya mwanamke, yeye unaka mule ndani angelipasha kuwa na huzuni ya kutupwa na mume wake. Na muamini wa kweli, wakati unamkosa Mungu ndani ya maisha, hawezi kuwa na furaha. Eske tuko pamoja? Ndio maana, je, unapenda kujua kama unabarikiwa au unapenda kujua kama unalaaniwa? Ni teste kidogo tu ukataka kuijua. Ni kusema siri ni yenye mingi najua. Neno linasema kama unampenda Mungu maishani mwako, uko mtoto wa baraka. Na kama unasikiaka Mungu ni kikwazo kwa maisha yako, usiende kushoto wala kuume, unalaana kwa maisha yako. Wenye wanapenda Mungu banyangule kwanza mimi. Kumbe nyote Mungu babarikiwe. Mungu atusaidie sana. Ninaiyo siku za zimepita, mwezi wa 12 tarehe 25 tulifanya hii inaitwa Noele. Noele. Mule ndani ya Mathayo sura yake ya kwanza mstari wake wa 23. Wakati malaika anafundisha Mariamu maana ya Noele kumstari ya 23, alimwambia nini? Alisema utamwita jina lake Emanuele. Maana yake ni Mungu pamoja na mtu. Eske tuko pamoja? Hapana kusherehekea tu Noele sawa, sawa sikukuu moja ya walevi. Hapana. Hapana kusherehekea sikukuu ya Noele sawa historia moja hivi za malaya na wavuta bangi. Hapana. Kwa muamini sikukuu ya Noele ni kumbukumbu ya kukumbuka ile siku ulikuwa umetupwa na Mungu kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya rehema zake, akakuja kukutoa ndani.
Anakuja kukukomboa ndani za tabia mchafu ya kikabila kwenye ulikuwa umepotelea. Ile ndio maana ya Noeli, Mungu pamoja na mtu. Ile ndio mafundisho ya malaika. Jina lake Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na mtu. Ndio maana hapana kupoteza muda wako pasipo kupata mapatano na Mungu. Mungu alishamaliza deni yako zamani. Neno linatuambia kwamba aliacha mbingu akakuja kutembea ku ardhi ya walio hai ili afanye mapatano na wanaume na wanamke wenyewe wataitwa kanisa lake au bibi harusi wake. Anasema hivi ndani ya kitabu cha Mika, Mika sura yake ya kwanza shairi lake la pili. Nitasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema, sikieni mataifa, ninyi wote sikilizeni, nchi na vyote vilivyo ndani yake, na Bwana Mungu awe mshuhuda juu yenu. Bwana toka hekalu lake takatifu. Shairi lake la tatu, kwa maana tazameni, Bwana anatoka katika pahali pake, atashuka na kukanyanga pahali pa juu pa nchi. Ile ni ujumbe Bwana mwenyewe anatangazia ulimwengu kusudi imani ya mwamini iwe na uhakika ya kwamba Mungu amekwisha kufanya upatanisho. Sasa neno linasema nini? Iseme mbingu mshangaa na nchi ishangaa, kwa maana Mungu mwenyewe, Mungu muumbaji, anatoka ndani juu ya kiti chake, ndani ya hekalu lake takatifu, anashuka moja kwa moja na anakuja kukanyanga pahali pa juu pa nchi, pahali pa juu pa nchi. Eske tuko pamoja? Mungu aliacha mbingu, akaacha heshima, akaacha utukufu, akaacha sifa za malaika, akaacha sifa za makerubi kule kumbingu, balizunguruka banasema mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Bamalaika, makerubi benyewe hawajawahi kugusa kifua ya malaika, lakini Mungu akaona ile yote si kitu kwake, kushikamana na heshima na mimi na niko napotea, kushikamana na utukufu na wewe na uko napotea, kushikamana na uungu wake kule kumbingu na kanisa lake na liko napotea. Ikamubidi atoe heshima zote, afanane na mtu mwenye dhambi, afanane na mtu mwenye kudharauliwa, akuye kufanya nini? Kufanya upatanisho na yeye. Alama ya kutambua kama umepata upatanisho na Mungu ni nini? Unaweza kuwa uko usingizi, kwa sababu neno linasema ya kwamba ule Mungu wakati alikia kufanya upatanisho, kuna banaume na banamuke benye hawakupewa neema ya kujua ile siri. Ndio vile Biblia inatuambia ndani ya kitabu cha Yohane sura 1 shairi lake la 10 inasema nini? Inasema yeye aliyefanya ulimwengu siku moja alipotembea juu ya ulimwengu, na ulimwengu uliofanywa na yeye, ulimwengu ambao ni kazi ya mikono yake, aseme haikumtambua. Sasa mie na wewe kama tulipata ile neema tukatambua ya kwamba aliacha mbingu akakuya kujiambatanisha nao, uitwe bibi harusi yake, akakuya kujiambatanisha na sisi tuitwe kanisa la Mungu aliye hai, hayombe kufanya na kile kitu jiaka. Hiyo ni kitu cha heshima ambacho mbingu iliweza kutupatia. Mungu atusaidie sana. Anasema hivi, Tunaingia ndani ya Wakorinto ya pili. Wakorinto ya pili sura yake ya 5. Wakorinto ya pili sura yake ya 5, shairi lake tutakamata shairi lake. Tunaanzia kwa shairi lake la 18. Na maneno yote yanatoka kwa Mungu ambaye na maneno yote yanatoka kwa Mungu ambaye alitupatanisha sisi naye mwenyewe kwa Yesu Kristo, naye alitupa sisi utumishi wa upatanisho. Ule ni mtumishi wa Mungu Paulo anasema maneno yote yanatoka kwa Mungu. Vile vinashindikana kwa watu, kwa Mungu vinawezekana. Haiko swali yangu, haiko swali yako kujiuliza nilipatanishwa kaje au najipata. Yeye ni kukubali tu. Salimisha maisha yako, umwambie ninakubali ya kwamba siku moja ni kweli ulikuya ukafanya njia ya upatanisho. Paulo anatuambia ya kwamba maneno yote yanatoka kwa Mungu ambaye yeye mwenyewe ndani ya Yesu Kristo alifanya kazi ya upatanisho, akajipatanisha na sisi. Na badala yeye mwenyewe kujipatanisha na sisi, akafanya sasa na watumishi au wajumbe, akawapa neno la upatanisho. Ndio maana sina vya zaidi kushindia mzee. Kenye Mungu alimupa mzee ni ujumbe wa upatanisho. Kenye Mungu alipatia mtumishi ni ujumbe wa upatanisho. Na Mungu mwenye kanisa inabeba ni Mungu wa upatanisho. Kama unataka jua kama ulipata Mungu ndani ya maisha yako, kama unataka kuelewa ya kwamba unatembea na Mungu usiku na mchana, unajipatanisha na majirani zako je? Unajipatanisha na familia yako je? Unajipatanisha na marafiki zako je? Kwa sababu kuko wenye wanajua kupatana juu ya mambo ya politiki. Kuko wenye wanaweza jua kupatana juu ya habari ya wanaume. Juu ya malaya nao wako na mapatano. Bavuta bangi nao wako na mapatano. Na wazee wako na mapatano. Na wachawi nao wako na mapatano. Tukiwa ndani ya ulimwengu ya kujipatanisha, kuna sasa na mapatano ya siri ya bwana harusi wa kimbinguni na bibi harusi wa duniani, na haieleweke na kila mtu yeyote kwa sababu inafichwa kwa elimu ya dunia. Eske tuko pamoja? Sasa utavitambuaje? Ni wakati umempata Yesu Kristo ndani ya maisha yako, Yesu Kristo ndani ya maisha yangu. Kazi ya kwanza ambayo anafanya, anatoa kiu ya mambo ya ulimwengu ndani nje ya maisha yako. Ndio maana usichoke kuwa mlevi wa siri ndani ya kanisa. Hauyampata au ulimwacha mikono haya ingia ndani ya nafsi yako, kwa sababu wakati alikuja hakupenda abakie na deni ya mtu. Eske tuko pamoja? Maandiko yanatuambia Yesu Kristo aliingia kwa mikono ya makuhani, akakosa nafasi kwa mikono ya makuhani. Makuhani bakamutazama, bakamwangalia, bakamwangalia, bakasema si mtu wa kuishi pamoja na sisi. Bakampeleka moja kwa moja, wakampeleka kwa nani? Kwa Pilato. Pilato gavana akaangalia Yesu Kristo Bwana wa uzima kumikono ya Pilato, Bwana wa uzima kumikono ya Pilato, naye akamwangalia, naye akamwangalia. Pilato akasema huyu mtu hana kosa, lakini tumpige fimbo tumuache. Hata Pilato, Bwana asiye na kosa, apigiwe fimbo ya nini? Ndio maana kuko watu wenyewe walibahatikaka mubaya, unakosa neema ya kuamini na tena unatukana na maneno ya Mungu. Ni kulaaniwa mbaya.
Herode. Herode naye sawa mfalme, naye akamwangalia, naye akamwangalia, akakosa nafasi katikati ya wafalme. Alikia kufanya mapatano. Je, na utamtia wapi? Iko kumikono yako. Anakuomba mapatano, na yeye ni zaidi ya wanaume yote, ni mzuri kuliko wanaume yote. Ni wangapi wanaume wenye tunajua wakati walipatana na himusika, wao wanaambia sherini nakupendaka, gisi mate na lulimi vinapendana, gisi mate samaki gisi napenda maji, ndio vile ninakupenda sheri. Lakini baada ya watoto tu wawili, anza mwambia hapana, kwanza unanukaka, hapana, kwanza uko kapu chafu, hapana, kwanza sikuonaka mzuri, hapana, kwanza bali ni kazi yaka wewe. Shu angali tu ni mwanaume wa kalite ya ulimwengu wa kugeuka geuka sawa ulimwengu. Ndio maana mukatika vyote tuachane na kila kitu, tufanye mapatano na Mungu. Badi alishakamaliza ile deni zamani. Anasema alituacha kwa muda wa kutosha, tukagaragara ndani ya dhambi sawa kondoo wasio na mchungaji, lakini kwa rehema nyingi alikia kutukusanya. Na baada ya kutukusanya hakuachia pale, anatuandaa tena ili tuende kwa harusi. Kwa harusi kama vinaletaka furaha kwa ndoa ya kibinadamu ambayo ni kivuli ya ndoa ya bwana harusi wa kimbinguni. Banafanya mariage, banaimbiwa na batu, banaimbiwa na batu, ndio unapikamo tatu yao ya hatua. Bitakuwaka vya furaha je kwa ile mariage ya bwana harusi wa kimbinguni na bibi harusi wa duniani, ambayo ni ndoa yenye bamalaika ndio waimbaji baki. Bamalaika. Neno la Mungu linatuambia kwamba malaika za mbingu batatutumikia. Kila kile ilikuwa kitu cha kukosa hapo badi. Ni kitu cha mzuri sana kuona bamalaika. Sawa sawa gisi mariage inapitaka, batu wote wanashimama, bado wanapenda waangalie bwana harusi na bibi harusi, kila mtu anapenda angalie, kila mtu anapenda angalie, na hivyo hivyo ndio vile vitakuwa mbinguni. Malaika watatafuta sana kuangalia, wanasema hapa ni wanani, wanatoka wapi? Na Yesu Kristo anasema mubache wapumzike. Ile ndio bibi harusi niliyonunua kwa damu yangu mwenyewe, benye wanatoka ndani ya mateso makali katika duniani. Acha kufanya mchezo. Acha kufanya mchezo. Ngoja tusome pale, tumalize ile andiko. Anasema hivi, shairi la 19 linasema, maana Mungu alikuwa ndani ya Yesu akipatanisha ulimwengu naye mwenyewe, asiwahesabie makosa yao, na alituweka sisi kuhubiri neno la upatanisho. Eske tuko pamoja? Mungu baada ya kuingia ndani ya Yesu Kristo, hapana nje ya Kristo. Neno linasema ule Mungu Muumba na mbingu na dunia alikuwa ndani ya Kristo akifanya neno la upatanisho. Na baada ya kumaliza upatanisho, kuutangaza yeye mwenyewe, akaweka watu, akaweka wapastor, akaweka wainjilisti, akaweka waalimu, akaweka manabii, akawapa ujumbe, na aseme ni ujumbe ya upatanisho. Ulipokeaka Mungu wa namna gani? Asili ya Mungu ni mpatanishi. Sasa wewe pamoja na kuitwa Mkristo, pamoja na kuamini kwako, kuliko upate nguvu za kujipatanisha na wengine, uko ndio na nguvu za kujitenganisha na wengine. Biblia inasema ndani ya Methali 18 shairi lake la kwanza inasema yeye ajitengaye na wengine anatafuta kutaka kwake mwenyewe. Si utaonaka unaanza pata nguvu za kutuacha, za kutuacha. Sitaki kuenda kule, sitaki kukusanyika na wale, sitaki Sitaki kuonana na huyu. Yua umeshambuliwa na mapepo. Ni shetani ndio mwenye asili yake anapanda mbegu ya fitina katikati ya wenyewe wanaelewana. Lakini mbegu ya Mungu aliye hai ni upatanishi. Kama ungali unatembelea tu pale juu uende upande mbegu ya fitina. Ndio maana mama Mungu abasaidie. Juu kama mwanamke hakukombolewa mzuri mzuri, akataka kujua kama ni mpendwa ndani ya nyumba yake, ni wakati akapenda kujua kama kabisa kabisa nyumba yake umemwenea sawa koti kabisa. Sasa iko tena inanenea mzuri. Sasa mwanamke mpumbavu mwenye anataka kuwa mjinga, kama anapenda kujua sema huu nyumba kabisa nimemuvala na umenenea sawa koti, ni wakati anaiona kama ameweza kupanda mbegu ya fitina ya kutenganisha bwanake na marafiki, ya kutenganisha bwanake na jamaa yake, ya kutenganisha bwanake na majirani. Anapanda mbegu ya fitina, ukakuwa kile kitu hauyapata upatanisho zamani. Tunaenda malizia hapa. Tunaenda malizia hapa ili au tumeshachelewa, ngoja tusome hapa. Oh, Mungu atusaidie sana. Tuko tunaongea juu ya Noele. Noele, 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 na watu wanatia na matala na vitu gani na maua. Sasa maana ya Noele ni maana yake ni Mungu pamoja na mtu. Na kutambua kama Mungu amempata ndani ya maisha yako, tunasema anatoa mambo yote ya kiulimwengu ndani ya mtu. Eske tuko pamoja? Mezali, tunakamata mezali. Kama Mungu tumempata, anasema hivi. Mezali sura 6 mzee 3. Nisaidie kwanza kusoma.
Tusome.
Mezali. Au sio pastor utakuwa, acha twende na hesabu.
Acha tusome
Mezali sura 6 shairi lake la 16.
Mezali sura 6. 6 Mezali shairi lake la 16.
Tutafika 19.
6 Mezali 6:16 mstari wake wa 19 tutaendelea. Acha tusome katika jina la Yesu Kristo.
Aha. Ndio.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
Tuko tunaongea kupata upatanisho pamoja na Bwana.
Hiyo ilikuwa inasema
Sasa neno la Mungu linatuambia hivi, kuna vitu sita vyenye bwana harusi, bwana fiancé yetu anachukiaka.
kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, na viko visaba.
Twende, tutaenda pole pole mtumishi.
Okay.
Usinikimbize.
Aha.
Usinikimbize.
Yeah.
Saa zikaisha dakika. Dakika. Aseme kuna vitu sita vyenye Bwana anachukiaka. Kama unapenda kuwa mwanamke wa mzuri, mwenye utaotaka ndani ya nyumba yako sawa mti ya hembe, ni kuya venye bwana wako hapendaki. Mwenye hata saidiaka mu nyumba ni wakati anaanza mibakuli kumulango ya kuingilia, vinakia fika kumulango ya kuchunga. Na Bwana kila siku anakuwa anakuja, kwa nini vibakuli vinakuwaka hapa, hawezi kutingizika? Hautazeekeka mvule bunyumba. Eske tuko pamoja? Mwenye tajenga bunyumba aseme ni kuyua venye Bwana hapendake. Naye Bwana wetu ambao tunaenda kufanya naye harusi, Bwana Mungu wa uzima aseme ana vitu sita vyenye hapendake. Ndio maana wewe bibi harusi wa Bwana usikilize mzuri. Twende.
Viko visaba
Viko visaba.
visivyochukizo kwake.
Viko visaba ambavyo ni machukizo kwa Bwana.
Visivyochukizo kwake.
Ndio. Twende.
Macho ya kiburi,
Ya Kwanza, number 1, macho ya kiburi.
Ulimi udanganyao.
Twende pole pole. Number 1, macho ya kiburi. Kuko macho ya kiburi. Ile macho ya kiburi kakuona inaweza kuchukulia chini. Ile macho ya kiburi bapagani ndio wanakuwaka nayo. Maanake anakuonaka, anakuanjia kumuguru, anakufikisha mkiuno, anakufikisha kushingo, mpaka kunyele. Sema na macho haigezi kaambia kweli. Donc macho ya kiburi bejikuwa nayo sema inasemaka. Macho inaza, macho haikukaambia nilikaona. Macho ya kiburi. Twende.
Ulimi udanganyao.
Ulimi wa kusema uongo. Ni kusema unaenda kutana mtu anakuwa mtembei. Mtu anakuwa mtembei sawa taksi. Hana muda ya kubaki kunyumba yake na habebake tena maneno ya salamu. Kuko pale alishindwa business ya kila kitu. Business ya kila kitu alishindwa, hata ya kukalanga na kalanga hawezi iweza. Aliwezaka uchuruzi ya maneno.
Upeto.
Ile nayo Bwana anachukia. Macho ya kiburi, ulimi wa kusema uongo hapa na hapa. Hey, hey, hey. Tena natoka hapa. Hey, hey, hey. Tena natoka hapa. Hey, hey. Na juu nayo ni ulimwengu ya watu wenyewe walikosa vya kurangura na kuhusisha. Hapa tulishakosa maduka kwa kwenda ranguria na bunga, kwa kwenda ranguria na maharagi, mara moja tukabakia kwa kurangura maneno tu. Manake kiwango kenye ukapata mtu wa kukutapikia tu maneno, hata unataka nyangula mgulu ukie kukanisa, mara moja vinaishia pale. Bakurangurishe kwanza, tulipata uchuruzi ya bei chini. Twende tena, twende.
Mikono imwangayo damu isiyo na hatia.
Mikono imwangayo damu isiyo na hatia. Ha. Unaweza kusema akose mie siya uwaka mutu, siya uwaka mutu kwanza ya kuua mutu, lakini tunaenda mbio. Kama tunasoma ndani ya Yohane sura ya kwanza, chunga pale.
Nitapachunga.
Okay. Tukamate basi Yohane ya kwanza sura yake ya 3 shairi la 15.
Yohane wa kwanza,
Ndiyo, sura 3.
waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndiyo.
Okay, acha tumutafute waraka wa kwanza wa Yohana. Haya, tumemfika.
Ndiyo.
Sura 3
Ndiyo, shairi la 15.
shairi lake la 15, acha tusome katika jina la Yesu Kristo.
Asante.
Yoyote achukiaye ndugu yake ni muuaji.
Achia pale.
Yeah.
Mikono imwangayo damu. Kumwaga damu sio tu kuchomeka au kupiga tu bunduki. Hapana. Wakati yoyote mshina ya kuitwa Mkristo, ungali unalala mkitanda yako na unasema ninamchukiaka, mimi simpendake, ninamchukiaka, ulishakaua zamani. Muuaji mshina ya Kristo. Yoyote yule amchukiaye ndugu yake ni nini kanisa? Ni muuaji. Mnakatala kusema shumko na benye mnachukiaka. Mimi simpendaki, mimi simpendaki, hakwake kudamu yangu, hakwake kudamu yangu. Na wewe uko Yesu shukuru kwa kudamu yako. Hatukuamini neno kusudi tukua kwa madamu za watu. Hapana. Tuliamini neno tukua tu kudamu ya mtu aitwaye Kristo. Sio mwenye ndani yake mko uzima wa milele.
Amen. Amen.
Na uko na ole kama unakuwa kudamu za watu. Batu yote, beusi, bazungu, bafalme, basio bafalme, bote bako na damu ya kuoza. Juu ya nini? Banaishi kukitu cha kuoza. Mtu asikuintimidaki.
Mtu asikudanganyake, hata atereze sawa chupa, angare sawa mbaramwezi, anaishi tu vitu vya kuoza. Inaomba samaki ipoteze uzima shule mtu akuu wako. Anaomba mbuzi ipoteze uzima shule mtu akuu wako. Inaomba kuku ipoteze uzima shule mtu akuu wako. Sasa mtu vile anataka kudanganya kuku nini? Mwenye anaishi kitu cha kuoza. Si Biblia inasema senye Kaini alikashirikia Abeli, kenye kilitokea alimuua ndugu yake. Ndio maana chuki. Turudie pale kumezali bien aimé, tusitembee sana.
Okay, tunarudia Mezali.
Ndio.
Moyo ule uwazayo mipango miovu.
Kenye Bwana na chuki yako, mawazo mabaya ndani ya moyo wako. Mara moja tunalala na mawazo mabaya. Mara moja tunashinda na mawazo mabaya. Ukasikia sema mtu alisambanya leo, hiyo alikuwa alishakasambanya zamani. Ile ni matunda tu ya mawazo yake tu inaonekana nje. Ukasikia mtu alikukunywa leo, hiyo tu ni mlevi wa tangu zamani. Ile ni matunda tu ya mawazo ya moyo wake kuonekana nje. Eske tuko pamoja?
Amen.
Na neno la Mungu linatuambia nini? Mawazo mabaya ni matunda ya shetani. Neno linatuambia ule mwenye anaikalaka na mawazo mabaya siku kwa siku ndani ya maisha yake, aseme yenye natokeaka anakusanyika kwa vita. Ndio maana ukakuwa na mwanamke tu, mwana yaka huyu bwanangu ni msherati, mwanaume ati huyu bibi yangu ni msherati, ule bunyumba habuku wake yako. Jubuko mu mawazo mabaya. Twende.
Miguu ile inayokuwa mwepesi kukimbilia maovu.
Na migulu iliyo mepesi sana, mepesi kukimbilia maovu. Eske tuko pamoja? Kuko vale. Manake kama ni vitu vya kwenda kutafuta kuabudu tu. Ewa, unakutana mtu anajikokota, mtu anazunguruka, mtu anafanya vitu vyote kwa uzembe, manake mpaka anakia fika na ndani ya kisomo saa mzima iliishi. Lakini akasikia tu kwenye kuko kavuyo kutafuta habari za bibi na bwana wenyewe wanagombanaka usiku, atapita pita juu tu azipate. Miguu iko mepesi, atapita pita kabisa. Ulishajua vya pale, ulivijua, ulivisikia, ile yote iko machukizo kwa Bwana. Kuna jambo moja tu Bwana anahitaji tujue, ni habari za kwetu. Eske kwetu ni Amerika basi? Kwetu ni Amerika. Kwetu ni mbinguni. Tuko wenyezi wa mbinguni. Nafurahia wenyezi ya nchi ya Amerika. Na mwenye alishakatupa kichwa. Unasikia tiku la dunda barabara tu, juu ya kusikia tu, juu ya kujisikia tu ni Marekani. Na sisi tulikuwa kule, ungepata mwenye anataka kukuelezea habari za Amerika. Juu ulishapata vibarua jinsi utakuya hapo. Mara moja mfanyaka rafiki juu anakupa habari za kwenu kwenye utaenda. Sasa John mnaweza kuwa nachoka kusikia neno la Mungu. Si ni habari za kwenu? Ndio maana na sie hatufurahishwi kuona maboxer, hatufurahishwi kuona mamalaba kwenda bako na shifirika sama pine ya torotoro. Hapana. Kenye tuko nacho bezwe tusikie habari za mbinguni. Habari za kwetu. Juu neno linatuambia tuko wasafiri na wageni. Kama hauyafurahishwa na kuisikia, hiyo hauyalipokea kwa imani. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba senye Abrahamu alipewa ile nchi ya Kanana kwa imani, akaona tena anatayarishiwa mji ambayo mjengi wake ni Mungu, mwenye kuweka misingi yake ni Mungu. Asema mara moja akasema, na ya kushinda niko najenga hapa sitaki tena. Asema mara moja akasema ndabakia muhema mie na Isaka na Yakobo kwa sababu nimeona muji.
Amena. Amen.
Tuko na kwenye tuko naenda. Tuko na mwanaume mwenye kututayarishia, anatutayarishia vitu vya mzuri.
Oh yes.
Na hapa iko anatutayarisha. Si mnajua mwana anakaribia kufanya mariage. Ikala tunaenda maliza. Mwana karibia kufanya mariage anapendaka vitu vitatu. Mnajua vile vitu vitatu ni nini? Kama huko hapo na utafanyaka mariage, ewa kuko vitu vitatu. Ule mtu kama utakuwa mwanamke msafi, anapendaka kwanza cha kwanza ni maji. Kama alikuwa analawa mara moja kusiku juu akuwa kupendeza mvwale murusingi, anataka nao hata mara tatu. Kitu cha kufuata anapendaka tena kioo. Anaangalia na mkio. Kama kuwa kenye kalita chomoka musura, inaomba kafunyangwe kabisa kusudi kila kitu kote kikue mzuri. Kitu kingine anapendaka na mafuta. Maji, kioo na mafuta. Sasa nikusema ukaenda wesha musika mwenye kutakuwa kuna bakilia muda kidogo afanye harusi, tena unakuwa unamkumbusha kunawa. Sasa wewe usiende nawa. Wewe usiende nawa. Oh, ule baba alishateseka, ameoa mwanamke kaa uchafu. Me binapasha kuwa mule ndani. Sio nini vitakuwa mule ndani? Yeye mwenyewe anajiandaa kwa ajili ya bwana harusi. Na bwana harusi naye kwenye iko, na anatafuta kameza kamzuri, kakiti kamzuri, hidrape ya mzuri, naye biko vinakuya mule ndani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya bibi harusi.
Amen.
Sasa bwana harusi wetu ambaye ni muumba wetu, ambaye ni mfinyanzi wetu, kwa ulimwengu ya uchawi, ndani ya ulimwengu ya walevi, ndani ya ulimwengu ya wazinifu, ndani ya ulimwengu ya mavuta bangi, ndani ya ulimwengu ya watu kunywa madawa za kulevya, amejiteulia bibi harusi wake na akamupatia neno ili liwatakase. Akatupatia Roho Mtakatifu. Maana kama Roho Mtakatifu inamaanisha mafuta, na neno tena ni kioo. Maana kile kinacha unaomba usogelee neno, neno kupitia neno linashitaki madhaifu yetu. Neno ndio linatuambia kumbe ni ngali hivi, kumbe ni ngali hivi. Na kazi yetu ni kuwa naambia sasa, sisi neno linatuonesha madhaifu yetu. Na sasa tunaambia Bwana, unitengeneze hapa, unitengeneze hapa, unitengeneze hapa. Ndio maana Daudi alikuwa anasema, sitakoma e Bwana Mungu wangu kumwanga madhaifu yangu mbele yako. Kwa sababu mtu kamupa madhaifu yako atakutangaza. Ipelekee Bwana yako mwenye kwa siri. Yeye utajividula. Uti Bwana ningali hivi. Akaka kinywa kangu Bwana kangali kanasema sema, hii mawazo yangu, hii macho yangu, utasema lolote lile unataka. Na atakuwa kimya, anasema ni kweli fiancé yangu anataka hili, na atakutendea. Mungu atusaidie na tuachie pale. Mungu abariki neno lake mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.